Yes.
Wameandika vya kutosha mwaka 2021, mwaka 2013, kote huko mpaka mwaka 2023, mwaka 2012 wamekuwa na makubaliano mbalimbali. Hata hiyo ya 21 na Urusi walikubaliana pia, bwana, hii mipaka hii tuachieni sisi, sisi tutaona namna gani tunawalinda nini.
Tuacheni sisi.
Lakini baadaye mambo kuwa ndivyo sivyo na jamaa wanawakimbia. Lakini jana rasmi, na nimeona wenyewe wana furaha wakipiga na picha. Sasa sijui tusubiri kinachofuata.
Ehe.
Ndio wasiwasi wa watu wengi kwamba kinachofuata nyingine, lakini mimi naamini itakuwa ngumu kwa sababu tayari upo kule, alafu watengeneze adui mwingine tena huku.
Isije kaanza operation nyingine.
Naona inaweza kawa ngumu. Bwana, jana limetoka tangazo kama sikosei, yes, jana, na nimeona rais wa Iran Masoud Pezeshkian yeye akisema hawakubaliani na mazungumzo yoyote ya nyuklia yanayoweza kuwasababisha matatizo mapya kwa upande wao, yani kwa taifa hilo.
Masudi Pezeshkian. Eh.
Umeona bwana eh? Huku bwana likitoa mifano vikwazo ambavyo wamewahi kuwekewa vya kimataifa. Kumbuka Iran juzi tulipiga story kuhusiana na kusema kwamba mbwai na wewe na wenyewe inaweza kuwa mbwai kwa wale ambao wanaonekana kuwaletea sintofahamu. Kwa kauli hizi za Iran huko sasa kwamba haitakubali mazungumzo, mbona inafanana na ile ya bwana Kiduku kule ambaye tulimzungumza na jana.
Yes,
Pia alitoa waziri wake wa mambo ya nje pia alihutubia kwenye mkutano wa unaoendelea wa 80, akasema msisitizo bado ni ule ule na wenyewe kama wanafanana hivi Korea kule na hawa jamaa
Ndio. Tofauti kubwa ya Iran na Korea. Korea wao tayari wanamiliki
tayari wanazo.
ya vinu vya nuclear, hata hizo intercontinental ballistic missile. Iran kuna hizo conspiracy kwamba je, wanayo au hawana, au wapo katika hatua ya kurutubisha.
Au hakuna.
Kwa sababu ukimsikiliza Netanyahu, of course amekuwa akihadaa ulimwengu akiwa akisema wazi kabisa kwamba Iran kama akiweza kuachiwa miezi 12 tokea sasa anaweza kutengeneza bomu la nyuklia. Ndio maana ile hatua yayo ya kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kulipua maeneo ya Fordo, Isfahan na Teherani kama unakumbuka. Of course na Natanz pale miezi mitatu iliyopita. Sasa kimsingi ni kwamba Iran imekuwa ipo kwenye vikwazo vya kimataifa na duniani. Kwa takwimu, mataifa ambayo yanaongozwa kwa vikwazo ni Iran, kuna Cuba, kuna Urusi, kuna kule kwa Nicolas Maduro, sawa, Venezuela.
Venezuela.
Yes, yani mataifa ambayo yanaongozwa kwa vikwazo. Of course Korea Kaskazini nayo huwa ipo kwenye vikwazo vikubwa vya kimagharibi. Sasa wamekuwa wakiwapa vikwazo kwa lengo la kuweza kusitisha urutubishaji wa madini wa uranium. Lakini tume ya kimataifa ya atomic ilienda kuchunguza, je, haya hii teknolojia ya Iran, je, imeenda kwenye kiwango cha kutengeneza silaha za maangamizi? Taarifa ambayo ilikuja wakasema kwamba hapana, Irani hawatengenezi silaha za maangamizi.
Maangamizi.
Sasa Netanyahu amekuwa ana hofu. Sawa? Na kimsingi ni kwamba hiyo ni taarifa ya kimataifa kuweza kuidhibiti Iran dhidi ya Israeli, kwa sababu siku ambapo Iran watapata bomu la nyuklia ndio siku ambapo heshima Mashariki ya Kati itakuwepo. Yaani siku ambapo Iran wataweza kuwa na intercontinental ya nyuklia ndio siku ambapo heshima Mashariki ya Kati itakuwepo, kwa sababu sasa hivi Mashariki ya Kati ana bomu la nyuklia analo Israeli, aitangaza kama ni nuclear power mwaka 2000, anayo Uturuki, anayo Pakistan.
Watakaopata mzigo wale pap.
Sawa? Angalia hizi nchi: Uturuki, Pakistani, China, India, sawa, Marekani, Korea Kaskazini, Uingereza, Ufaransa, sawa, Ujerumani hapana ana. Sasa ukiangalia mataifa yote haya hayawezi kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Wakipigana hawa itakuwa ni uharibifu wa nini wa dunia. Kwa sasa Irani kwa kweli, na nimemsikia kwa mfano waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi amesema wazi kabisa kwamba wao wataendeleza na hawakubali hoja yoyote ya kuweza kusitisha mpango wao wa kuweza kutengeneza nuclear au uranium.
Nuclear.
Na wao wanasema wazi kabisa kwamba wao wanatumia hiyo nishati kwa lengo la kutengeneza umeme.
Okay. Imekaa vizuri bwana, uchambuzi wa kimataifa huo umeupata vizuri kabisa, na rafiki zetu wamekuwa kipenda sana mchungu. Anakuambia hakika hakika Tunawakosha na uchambuzi huo wa kimataifa.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Bwana, kampeni zinaendelea mchungu. Kampeni zinaendelea.